Ndio kwa sababu mimi nilisema hii vyama vya nyumbani mimi sitaki. Ni afadhali ni retire niende nyumbani kule Butere kuliko kuwa kwa hii vyama ya nyumbani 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 hizi ambazo hazisaidie sisi. Waja sisi tuende kwa ocean, mahali tuko na kila mtu, tutafute hapo kura, tumenyane hapo. Ule anaweza aweze, ule hawezi kwenda nyumbani. Na Raila ameenda huko ng'ambo, wanasema ati Muluya hajaenda. Sasa mlitaka mimi niende kule kwa sababu mimi sikuwa huko na kazi, nilikuwa na kazi nyingi hapa. Raila ndio alikuwa na kazi huko. Mnataka mimi niende huko nipepe file vile vile Mudavadi alikuwa anapepea Ruto? Au nyinyi hakumuona? Mliona Mudavadi akipepa faili nyuma ya Ruto? Mnataka Oparanya afanye hiyo? Na mimi ni gavana wa Kakamega County. Si hiyo itakuwa aibu kwenu? Mlikuwa mnataka mimi niende nifanye hiyo? Ala. Sasa mimi nimefika kiwango fulani, mnataka nishuke bei? Mnataka nishuke bei? Yeah. Baba akienda kule, mimi naangalia nyumbani. Nione watoto wale wamepaki nyumbani wanaendelea namna gani? Kama sisi zote tunaenda, sasa nani ataangalia nyumbani? Mwingine amesema hapa, mimi siingilii siasa ya succession. Jameni, hata mimi binadamu, si mimi napiga kura. Sasa nikae tu nyumbani niwe bubu kwa sababu siwezi kuongea mambo ya succession. Ni kama Uhuru Kenyatta amesema ni Raila Amolo Odinga. Kwa nini mimi si pia sisemi ni fulani? Kwa sababu hao watu wote mimi nawajua. Hao watu wote ambao wamesimama nawajua. Najua ule mtu anaweza kufanya kazi, najua ule mtu hawezi kufanya kazi. Lakini ikifika wakati nitakuwa hapa nashika watu wangu, hata mimi nitakuwa na watoto wangu. Nitakuwa na watoto wangu kutoka kwa Raila mpaka hapo chini kwa MCA wa hapa. Lakini itafika wakati tutasema haya mambo, kwa sababu sitaki muja hapa mtanganywe, sijui vyama ya nini, sijui nini. Sisi tuangalie mbele. Muulanga kwenje imberi kulole Raila Amolo Odinga ali president weshialo shino lano kulekhala mbwene muli.